Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo tuna kama tulivyoahidi kwamba tutafundisha namna ya kumuondosha jini huyu, jini wa chooni. Ni jini hatari kabisa, kama tulivyozungumza katika hatari ya watu wa kuingia hatari ya watu kuanguka moto, kuanguka chooni na bafuni, katika mada namba 1, namba 2, namba 3. Tulizungumza kwa urefu namna gani huyu jini ndiye ni tatizo kubwa kwa wanadamu. Jini huyu ni tatizo kubwa kabisa kwa wanadamu, na tukazungumza namna gani ukikutana na hali hiyo, namna gani huduma ya kwanza uanze na nini. Tukafundisha kwamba mgonjwa asafishwe tu, baada ya mgonjwa kusafishwa afanyiwe dua kabla hujampeleka kokote. Dua ni muhimu kabisa, dua itaondosha tatizo hilo kwa wepesi zaidi kuliko kuanza na kukimbiza mgonjwa hospitali. Mgonjwa ambaye ameingia chooni anatembea vizuri, kafika chooni kapata madhara. Tulifundisha adabu za kuingia chooni, kutaka kukabiliana na jini huyu ni kuzingatia hizo adabu tulizofundisha za kuingia chooni, namna gani uwe namna gani ukiwa chooni unapaswa yapi kuyazingatia, namna gani kabla ya kuingia chooni ni yapi unapaswa kuyazingatia. Ukizingatia mambo kama hayo tuliyofundisha, huyu jini hatakudhuru. Lakini sasa leo tutafundisha namna gani sasa mtu ambaye ameshasibiwa na jini huyu, namna gani unaweza ukamuondosha huyo jini, yani kwa mujibu wa ya mwanachuoni huyu ambaye ametuandikia katika kitabu chake Al-Minhaj al-Qur'ani fi Ilaji Sihri wal Masi Shaitan, kitabu cha Sheikh Usama Muhammad Al-Aufi. Ni Sheikh ambaye kanukuu baadhi ya aya, kanukuu Qur'ani, kanukuu kila kitu. Yani Qur'ani namna gani inaweza ikakusaidia wewe Muislamu kuondosha katika matatizo. Katuelimisha kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanachuoni wamesema nini. Ni muhimu kabisa sisi pia tuyafikishe haya kwa watu ili waelewe. Na tulisema sisi tunatafuta radhi za Allah, hatutafuti utajiri wala hatutafuti mali, tunafikisha kila ambacho Allah atakuwa ametujalia. Lakini leo nilipenda tu nizungumze kwamba ni yepi ambayo ni namna gani unaweza ukamuondoa jini huyu ambaye tayari umekushasibiwa, kwa sababu dalili zake tulieleza katika namba 2 kwamba ukikutwa na jini wa hivi utakuwa na dalili hizi na hizi na hizi na hizi, zote ziko katika mada ambazo zimekwisha tangulia. Lakini leo kwa idhini ya Allah tutafundisha namna gani ya kumuondosha, bi maana unamuondosha kwa Qur'ani, aya zipi au sura zipi ambazo zinaweza zikamuondosha jini huyu ambaye yeye haonekani. Tulisema tutafundisha kwanza namna ya kumuondosha jini aliyokupata chooni ambaye haonekani, lakini baadaye tutafundisha ambaye pia tulimfundisha, lakini tukasema baadaye tutamfundisha namna ya kumuondosha jini wa chooni anayeonekana. Tulifundisha jini asiyeonekana na jini anayeonekana, kwamba kuna jini ambaye ukiingia chooni huwezi kumuona lakini akakudhuru, lakini kuna jini ambaye ukiingia chooni unamuona kabisa live, hasa kwa wanawake, anakutokea na anakufanyia, anakupiga, anakutisha, anakuchezea mwanamke sehemu za siri, alafu anakuingilia kimwili. Na huyo ni jini pia unakuwa naye kwenye mwili, lakini anakuwa anajitokeza unapokuwa tu umeenda chooni, au anaishi humo humo, anakuwa anajitokeza anakufanyia hayo. Kwa hiyo huyo ndiye tutakuja kufundisha namna gani ya kukabiliana naye na namna gani ya kumwepuka jini huyo. Lakini leo kwa idhini ya Allah tunafundisha namna gani ya kumuondosha jini huyo. Amesema huyu mwanachuoni, Sura ya kwanza kabisa ya kumuondosha huyu jini, anasema Suratul Baqara, Suratul Baqara kamila, ni mtu asome Suratul Baqara kamili. Suratul Baqara usomewe mgonjwa yote. Ukisomewa yote kwa idhini ya Allah utakuwa umepata shifa, Allah atakuponya, kwa sababu haya ni maneno yake na maneno ya Allah hayawezi kushindwa. Allah hawezi kushindwa kwa sababu haya maneno ni ya kwake. Wasomaji tu ndio hawajakaa sawa kiakida na imani zao bado hazijakita kabisa kwa Allah, bado wana hofu na viumbe hawa lakini ukimtawakali Allah sawa sawa, hawana kazi yoyote hawa, kwa sababu Allah yuko na wewe. Allah akishakuwa na wewe, shetani wa kijini hawezi kukudhuru. Kwa hiyo ukasoma Suratul Baqara, Suratul Baqara yote ukaisoma yote mpaka mwisho, jini huyu atakuwa ameteketea kabisa biidhnillah. Wewe ni dhaifu, lakini maneno ya Allah hayawezi kuwa dhaifu. Lazima ujiamini, lazima ujiamini. Na baadaye tutakuja kufundisha namna gani yapi unatakiwa kuwa na kudumu nayo wewe ambaye unafanya kazi za kusomea watu ruqya. Ni vitu muhimu kabisa tufundishane. Kwa hiyo Suratul Baqara kwa mujibu wa mwanachuoni huyu anasema inamaliza kabisa huyo tatizo la huyo jini. Anasema namba mbili, anasema Suratul Qalam, Suratul Qalam hariqatil hadha an-naw'i khasa. Anasema hii na Suratul Qalam, nun wal qalam wa ma surun. Ukisoma hiyo kwa idhini ya Allah, anasema hariqatil hadha an-naw'i khasa, inamuunguza huyo jini kabisa, inamuunguza kabisa huyo jini. Suratul Qalam. Waislamu wavivu tu, wavivu tu, na wengi unaona anahangaika na madawa we, madawa we. Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni ponyo. Mungu mwenyewe ndiye amesema. We bado una mashaka na Qur'an. Soma Suratul Qalam kwa idhini ya Allah, huyo jini atakuwa amekwisha. Namba tatu anasema itana'il maridha binadhafati libadani wa thawbi wa thawbi wal makan, kwamba mwanadamu, kwamba huyu aliyesibiwa na jini huyu ajilazimishe mgonjwa binadhafati libadani wa thawbi wal makani, kwa usafi wa mwili wake, usafi wa nguo zake, usafi wa anapokaa, yani ajitahidi pawe pasafi. Usafi ni muhimu kabisa ili kukabiliana na jini ambayo bado uko umeshasomewa maneno haya. Jitahidi sana sasa kwa katika hali ya usafi, hali ya usafi wa mwili, usafi wa nguo zako na usafi wa mahali unapoishi. Ukidumu na usafi huo na umeshakusomea maneno haya ya Allah, maneno ya Allah, wallahi lazimu utakuwa umepata shifa. Anasema namba 4, anasema alharsu ala tayyibi wa ta'atiri, ni mgonjwa kujilazimisha kupaka mafuta mazuri, wa ta'atiri na uturi, ajitie uturi, bi maana manukato, marashi. Ukidumu hivyo utakuwa umeepukana na huyu jini. Anasema amma almar'atu faqa libaiti faqat, ama kwa mwanamke basi yeye itapendeza, itaruhusiwa yeye apake tu akiwa nyumbani kwake tu basi. Mwanamke apake akiwa nyumbani mauturi hayo, mamarashi hayo. Katika Uislamu huruhusiwi kupaka uturi unatembea barabarani, upake ukiwa nyumbani, ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema namba 5, harasu almaridh ala adabi alkhalai, mgonjwa adumu na adabu, ajilazimishe na adabu za kuingia chooni. Unapotaka kuingia chooni, fata adabu tulizozifundisha, ambayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulifundisha uingie chooni kwa mguu wa kushoto, utoke kwa mguu wa kulia. Chooni utakiwi kuzungumza, kupiga kelele isipokuwa kwa dharura. Tulifundisha ukitaka kabla hujaingia chooni mwaga maji. Kwa wale wanaomwaga maji bila kumtaja Allah watahudhurika na jini huyu. Kwa hiyo kabla ya kumwaga maji wewe unasafisha choo, usimwage maji bila kutaja jina la Allah kwa sauti. Mambo hayo tulifundisha ni mambo muhimu kabisa. Kwa hiyo ukadumu na adabu. Anasema Sheikh huyu, mwenye kudumu na ajilazimishe mgonjwa kudumu na adabu za kuingia chooni na kutoka chooni. Kwa hiyo hizo ni hatua tano ambazo mtu akidumu nazo akizifuata hizi, wallahi lazimu jini huyo atakuwa ameondoka, sio vinginevyo. Vinginevyo utaenda hospitali, daktari atapima, hawezi kuona ugonjwa, atakufanyia, atakwambia hii ni stroke, ni mazoezi haya, ataangalia, atapima moyo, ataona moyo ima unafanya kazi vizuri au hufanyi kazi vizuri, atakwambia una pressure wewe, kumbe una jini tu amekaa katika mwili wako.
anakufanyia madhara ambaye ataondoshwa kwa Qur'ani biidhnillah, kama utakaa sawa. Ndio haya ambayo Sheikh ametuelekeza katika kitabu hichi. Kwa hiyo mgonjwa asomee Suratul Baqara kamili yote, mgonjwa asomee Suratul Qalam, inamuunguza jini huyu. Mgonjwa ajilazimishe na usafi wa mwili, usafi wa nguo, usafi wa sehemu anayokaa. Mgonjwa ajilazimishe na kujipaka mafuta mazuri, mafuta mazuri kabisa na uturi, yani ajipake marashi, na kwa mwanamke akiwa nyumbani tu basi asitoke nje, asitoke nyumbani aliyakuwa amepaka marashi, ndio sunna. Alafu mgonjwa anasema ajilazimishe na adabu za kuingia chooni. Ukifanya hivi utakuwa umemuondosha jini huyu. Kwa ndugu zangu, kwa ufupi sana nataka nikomee hapo. Tujilazimishe tu kuyafuata ambayo tunaelekezana katika mada hizi, usipuuze kabisa. Lakini pia kusubscribe channel yetu ni utakuwa umetusupport pia, na pia kucomment na kushare pia. Una mawazo mbadala ambayo unaweza ukatoa kwa ajili ya kuhakikisha channel yetu inakwenda, sio kutafuta dosari tu, kuhakikisha channel yetu inakwenda mbele, utakuwa pia na wewe umetusupport na Allah atakulipa. Kwa hiyo ndugu zangu, kila ambacho tunakielimisha hapa lazima tutumie. Mgonjwa asomewe Suratul Baqara, asomewe Bakara yote kwa idhini ya Allah. Yani uwe na ikhlasi tu, uwe msomaji na wewe mgonjwa uwe na ikhlasi tu kwamba unafanyiwa dua na Allah atakuponya, sio huyo msomaji. Wengi tunawategemea matabibu wasomaji, ndio maana tunafeli katika huduma, tunafeli kabisa. Wengi wamewategemea matabibu, yani anaambia huyo bwana huyo ni kiboko huyo. Kwa hiyo anakuja kwako anajua wewe ndio kiboko, utamaliza matatizo yake, unamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye tawakkul tumefeli sana. Lakini wewe mgonjwa unamtawakali Allah sawa sawa, alafu wewe tabibu pia unaamini Allah ndiye atamaliza tatizo la huyu mgonjwa. Wallahi ladhimu ni sekunde kadhaa tu jini ameungua, hawana kazi hao kabisa kwa mtu ambaye amemtawakali Allah sawa sawa. Ni viumbe dhaifu kweli kweli, kwa sababu Allah ndiye amewaumba, na wewe unamshtaki huyo shetani kwa Allah aliyemuumba. Allah ataachaje kukusupport katika jambo lako hilo? Na Allah amesema man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibu, atakayemtegemea Allah, Allah atakuwa amemtosha kwa kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, asome tu mgonjwa maneno haya na mgonjwa aishi katika hali hii ambayo tumeelekeza kwa mujibu wa shekhe huyu, na atakuwa amepona kabisa biidhnillahi taala. Tunamuomba Allah subhanahu wa taala atuwafikishe katika haya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.